Kwanza kabisa binafsi kwa niaba ya sisi wazalendo ningependa kutoa shukurani zetu za dhati kabisa kwa ukarimu tulioupata na pia mapokezi tuliyoyapata hapa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwanza tungetanguliza shukurani zetu kwa hilo. Lakini binafsi kwa jina naitwa Richard Joseph Shilingi, mzalendo, na mwenzangu,
Naitwa Renifrida Francis Sule, ni mzalendo pia.
sisi ni vijana wazalendo tuliojitoa kutembea kwa miguu nchi nzima, lakini pia ni wanatipio. Tunahamasisha watu kujitokeza kwenye sensa ya watu na makazi, na tunahamasisha uzalendo kwa ujumla. Kwa hiyo na safari yetu ilianzia mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, na ilianza Disemba 2021. Mpaka sasa huu ni mkoa wa 8, kwa maana baada ya Shinyanga tulienda Simiyu, Mara, Mwanza, Geita, Kagera, Kigoma na sasa tupo Tabora. Kwa hiyo nashukuru binafsi kwa kutukaribisha hapa. Kwa hiyo tumeona si vyema tupite bila kufika kwa baba mwenye familia, kwa maana ya kwa mkuu wa wilaya. Huwa tunapita, tunatembea, lakini tuna hii megaphone kwa maana ya kupaza sauti, ili unajua kuna mwingine kusoma hajui, tukaamua kutumia pia hii ili kwenda tunawafafanulia zaidi. Na maana ila kuna muda tunapata ukaribisho kwenye taasisi mbalimbali kama vyuo au shule ya sekondari au shule ya msingi, na hata kwenye makundi ya watu. Kuna muda tunaweza tukaingia mpaka kanisani. Kwa hiyo ndivyo tunavyoiendesha shughuli yetu. Kikubwa ni kuyafikia makundi ya watu. Kuna kukimbia, kuna kuharakisha, kuna kutembea pole pole. Hivi vyote tunavitumia. Ila sasa maana kwamba kama kuna kimji pale kisenta, tunaenda taratibu, yani kama mabwana harusi na bibi harusi vile, huku bango mmoja anageuza, mmoja anasema. Kwa hiyo hapo hapo kuna watu wanavutiwa zaidi, jamani msimameni kwa maswali zaidi. Kwa hiyo unaweza ukasimamishwa na mtu mmoja, hapo hapo ukajikuta watu wamejaa ghafla. Kwa hiyo sisi hatupiti haraka ili tufike tunakoelekea, hapana. Tunaenda taratibu. Kwenye sehemu hatarishi, ina maana kwamba tukipita na tayari tumeshajua kuna pori, tutakuwa wazembe wa kujilinda na tutashindwa kufikia malengo kwa kile tulichojipangia, na maana tutakuwa wazembe sisi wenyewe. Kwenye sehemu hatarishi huwa tunabebwa na gari. Kwa mfano, tulipita pori moja kutoka Ngara kuelekea Benako ambalo linaitwa pori la Kimisi, hifadhi ya taifa ya Kimisi. Pale tulibebwa na gari la polisi likatuvusha mpaka Benako pale na kuanzia lami. Kwa hiyo sehemu kama hizo za hatarishi huwa tunapata msaada wa kuvushwa. Ila tulikiwa pori kawaida, hata kama liwe zito vipi, huwa tunapita kwa mguu, hatuwezi kupanda. Kwa mfano pori la Burigi Chato ambalo linaingilia Chato kuelekea Muleba, lile pori ni zito na tulipita. Tunaweza tukatembea umbali mrefu, lakini kinachotufanya sisi tupumzike labda ni giza tu, lakini kusingekuwa na giza unaweza ukashangaa tunaendelea kutembea. Likitukuta giza katikati ya pori tunatembea tu, habwa hatu ya. Kwa mfano kutoka Bukoba kuitafuta wilaya ya Misenyi, ina maana pale kuna sehemu inaitwa Kyaka. Na maana ukitokea Bukoba manispaa unakuja unalianza pori linaitwa pori la Luasina. Lile pori la Luasina lina kilomita nyingi sana. Tulilianza saa 12, saa 11 jioni.
Lakini tumetembea na lile poli, wenyeji walituambia katikati kuna kijiji, vijiji vipo tu vikubwa. Basi ngoja tuforce tukalale pale mbele, kijiji cha mbele. Kwa kilomita 5 sisi tunatumia dakika 50 au lisali moja, kilomita 5. Tukaona kwamba kila baada ya kilomita 5 kijiji, basi ngoja tukalale wapi? Tukalale hicho kijiji wanachokisema hawa. Kumbe ni vile vijiji loko sana, unakuta ni polini, lakini unaona taa mbali. No. Tulitembea kutoka pale mwanzo wa lile pori la Ruasina mpaka tunaipata Kyaka, wilaya ya Misenyi. Tumeipata Kyaka saa 7 usiku, ndo tunaingia mjini kwenye huo mji, kwenye wilaya, mkuu wa wilaya, kwenye asipokuwepo mkuu wa wilaya atasaini dasi.
Na Sikonge sisi tuna mapori makubwa, tuna mapori makubwa sana na vijiji viko mbali. Mtu ananiita hapa. Jamani, mimi niwatakie tu safari njema.
Ndio.
Safari njema, Mungu awatangulie huko mnakoenda, mfanikishe safari yenu, msiishie njiani, msiumwe.
Amina.
Mjitahidi sana kwenye vijiji vyetu hivi sensa, maanake wana wa Msukuma waga hawajitokezi yani kwenye sensa ni hawapo kabisa yani. Yaani kwenye sensa ndo mtihani.
Sawa.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.